J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Na huyu Simba kama watachezesha mpira, mpira utakuwa fair. Ushirikina utakaa pembeni. Hatonizidi kiushirikina. Basi mimi nampiga tena tatu. Kuna msemaji wao mmoja yupo katika mtandao anaitwa Devota. Amesema leo kama ameota Simba kafungwa 2-1. Sasa ile ndoto basi iwe kweli na liongezeke la tatu.
Sawa sawa, tumeona kwenye mitandao ya kijamii watu wanahoji sana kwa nini Aucho pamoja na Mudathiri hawapewi adhabu kuelekea katika huu mchezo wa dabi, kwa sababu makosa yaliyofanyika katika mchezo wa IF yameonekana dhahiri shairi na wengine wamepewa adhabu. Kwa nini hawa wachezaji hawajapewa adhabu na kamati ya masaa 72 mpaka hivi sasa?
Mchezaji gani alipewa adhabu aliyofanya makosa?
Wa timu za IF zile mashabiki walikuwa wanalipwa mpaka kina Ally Kamwe, namna ambavyo waliposti waliweza kupewa lungu la adhabu, lakini Aucho inasemekana aliweza kumpiga ngumi mchezaji wa IF, hakuna adhabu. Lakini pia kwenye mchezo wa Yanga na Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Mudathiri na Feitoto walichelewa kuingia uwanjani kama na wenzao kama ilivyozoeleka. Ni kama scenario ya kipindi kile Chama pamoja na Stephane Aziz Ki walivyofungiwa, walikuwa wanahitaji waweze kufungiwa hivi sasa. Wewe unaambia nini?
Ile kuchelewa ni wametegeana, si ndio?
Kuingia uwanjani.
Ilikopo sio lazima sana kila mtu aingie uwanjani. Unaona, Kwa hiyo Aucho kama kampiga mtu ngumi, mimi nimeangalia mpira sijaona. Umeona, hivyo ni vitu vya kawaida. Unakumbuka kuna mchezaji alimtemea mate mchezaji mwenziwe hapa, alifungiwa yule. Au wanakumbuka vya leo tu, vya nyuma hawakumbuki. Kwa hiyo hivyo vitu kama Aucho kafanya kosa alijaonekana, lingeonekana basi angefungiwa au angepewa adhabu.
Unawaambiaje hao mashabiki ambao wanachichamaa kwamba wachezaji wafungiwe?
Ndio maana nakwambia kuna mshabiki na mshabiki maandazi. Ukimwona wanapiga kelele basi mshabiki maandazi. Kwa hiyo kama Aucho alifanya kosa, kama la halali angefungiwa. Kama sio la halali basi hajafungiwa, sio kosa hilo.
Sawa sawa, tuhamie sasa kwenye jambo la Young Africans. Tumeona CAF ameweza kutoa vilabu ambavyo vinakwenda kuwania tuzo ya vilabu bora. Yanga mpo lakini Simba hawapo. Hii inatengeneza tafsiri gani?
Simba sio timu bora. Simba sio timu bora, bali pale Simba viongozi wao wana ujanja ujanja tu ili kuipatisha Simba iwe bora. Hajachukua kombe ana misimu mingapi? Sisi tumecheza hadi finali. Japo wanasema finali yao sio ya njiwa, sio finali ya kuku, lakini sisi tumecheza finali. Huyo mchezaji wao Sako wamedharau lile kombe. Sako ndo alichukua kiatu, alichukua goli bora kule. Kwa hiyo ukikaa na mshabiki wa Simba anakuambia ile sio kombe, ile sio nini, lakini sisi tumefika hadi finali. Imetotoa kanuni. Wao juzi wametoa kwa kanuni wanalia. Umeona? Kwa hiyo Yanga ni timu bora. Yanga imeshinda nje ndani kwenye mechi za kimataifa. Wapi kafungwa nje?
Wao wanaoji na kuwaje wakati wamecheza katika michuano ya African Football League ambayo vilabu 8 barani Afrika ni naye yumo.
Ndio maana nakwambiaje, ujanja ujanja tu viongozi wa Simba. Unajua viongozi wa Simba ni wajanja wajanja sana. Ndio maana nakwambia mpaka sasa hivi hata usajili wao haueleweki. Usajili wamepewa bilioni 5 wasajili wachezaji wa maana, wameenda kusajili wachezaji wa kawaida sana. Unaenda unamsajili Kramo, unamsajili yule Ayubu, unamsajili yule kipa mzungu aliondoka.
Haya, tuseme tu wachezaji umewasajili milioni 3-3 au milioni 4-4. Si hasara hiyo? Wapo wapi? Kwa hivyo Simba tuseme ni kijiwe cha wajanja. Sio cha wao, ni kijiwe cha wajanja. Yani kuna wajanja kama 6 hivi ndo wanaiendesha Simba, tofauti na Yanga. Yanga mipango yake unaona kabisa, yani kunafanywa hiki kinafanywa hiki.
Sawa sawa, tuzungumzie hapo hapo kwenye usajili wa Kramo. Tumeona ametoka ASEC Mimosas ambao kule kulikuwa na pacha ya Stephane Aziz Ki, Pacome pamoja na yao ambao wamekuja Young Africans. Lakini changamoto ilikuwa inasemekana kwamba Kramo akiwa akijiandaa kwa ajili ya mechi ndo ghafla inakuwa anaumwa, lakini kabla ya mechi anakuwa shwari kabisa. Lakini hivi sasa tumeona mpaka amefanyiwa upasuaji. Huenda ikawa shida nini pale ndani ya Simba Sports Club?
Sasa hayo waulize washabiki wa Simba. Kuna nini? Mbona sio wachezaji wetu wanacheza? Kuna wachezaji wetu pale mpaka anaondoka, Mayele hajapata injury. Mpaka anaondoka. Umeona? Haya, huyo yao yupo, Aziz Ki huyo hapo anacheza. Wachezaji wetu sisi nahisi pale wanaishi kwa amani. Lakini Simba nahisi mbilimbi zipo nyingi. Mbigili wenyewe wanasema mbigili. Yani miba. Miba pale wanapigana sana miba. Yule mchezaji hajacheza hata mechi moja. Lakini kwao walikuwa na uwasha. Naona. Angalia juzi kati Inonga alivuka ngozi hapa. Sasa shida ni nini? Naona nani wanagombea namba na nani? Na Kennedy. Kwa hivyo Simba ujanja ujanja mwingi, hata wachezaji wenyewe wanachukiana chukiana. Kama unakumbuka huyu nani huyu Israeli Mwenda na beki wake mwenziwe namba ngapi? Kapombe. Unakumbuka kuna mechi walicheza hajapeana hata mikono. Hakuna fair. Sasa wale mbona hawafungiwi? Uje kumfungia Aucho eti kampiga mtu ngumi, au uje kumfungia Mudathir, au uje kumfungia Aziz Ki hajampa mtu mkono. Wale wenyewe kwa wenyewe kule Simba hawapeani mikono wachezaji. Sasa kwa nini hawafungiwi? Au kwa sababu klabu moja? Kwa hivyo hilo inabidi washabiki wa Simba wasioji sana ya Yanga, waoji na ya kwao. Kuna nini katika timu yetu? Mbona mchezaji akija anakuwa mzuri, baada ya mbili anakuwa mbovu, anaumia, anaondoka kabisa. Yule mzungu kapasuka mbavu huko huko kabla hajafika Tanzania. Sasa utakuja kusemaje hapo kama hiyo timu ni bora? Manula huyo hapo yupo nje mpaka leo mwezi sijui ngapi huyo. Diala toka aje Tanzania sijamuona kupata injury. Sababu watu wanaishi kwa amani. Watu wanaishi kwa upendo. Ndio hicho.
Sasa.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.